Kuna mzee wangu Babu Zengwe, mzee wangu bana, nakuomba bana usinikimbie mzee wangu. Kwanza shikamoo. Basi nikujulia angalau hali. Shikamoo.
Marahaba, habari za niko vizuri.
Uko vizuri? Heri.
Heri.
Uonekani umekuwa adimu sana. Shida nini mzee wangu?
Unajua pilika pilika za maisha na dunia jinsi inavyokwenda, basi unajua maisha yenyewe yalivyo. Ndio hivyo bwana, ndio tunapotezana tu.
Okay. Mimi nikafikiri labda pengine mambo ya mpira hivi unavyoangalia sasa hivi yanakufanya unakosa ujasiri wa kujitokeza.
Hapana, labda yani mpira ni kawaida na maisha nayo na mambo mengine. Unaona bwana, unapoangalia mpira ni furaha na unapotafuta maisha ni maisha kwa ajili ya familia. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Sawa.
Unahangaika huku, unahangaika huku.
Taarifa za ndugu hawa kumla kichwa kocha wao umezipata tayari najua.
Wanani hawa? Hawa kina nani?
Si ya Young Africa?
Unajua wale ndugu zangu bwana wana matatizo. Hakuna maisha yoyote ambayo yanaweza kaendelea kwa kulipuka kama petroli. Maisha yoyote yanataka uvumilivu.
Okay.
Na tuliwaambia Yanga, tatizo lenu nyinyi moja tu, kwamba nyinyi huwa mnachukua kama ni wachezaji, kama ni makocha kwa mihemko. Hii mihemko ndio inawakosti Yanga. Yanga wanafanya kitu kwa mihemko. Umeona?
Shida ya Yanga ni miemko.
Mihemko tu. Ili labda amkomoe Simba au aonekane yeye mkubwa labda kuliko Mamelodi au kuliko Wydad au kuliko Raja Casablanca. Ni vitu viwili haviwezekani. Hao unaona majianti wamevumilia na makocha, wamevumilia na wachezaji, wamepitia misukosuko mingi mpaka wakawa majianti. Leo umefungwa mechi moja umefukuza kocha. Kesho mechi ya marudiano ukifukua tena unafukuza mwingine. Sasa utakuwa unafanya kazi ya kufukuza mpaka lini?
Kwa hiyo unaona kwamba Yanga hawakupaswa kuachana na kocha wao.
Hawakupaswa kuachana kwa sababu kocha hana matatizo, au sio bwana? Kufungwa mechi moja tena ugenini goli moja, sio kwamba kocha ndo mbaya au timu mbaya. Walitakiwa waje wajipange, waangalie wamejikwaa wapi, wamekosea wapi, ili waweze kurekebisha makosa haya wakiwa nyumbani. Lakini Yanga kinachowatia matatizo ni kwamba Yanga wanajifanya wakubwa, wanataka kushindana na Mamelodi.
Kumbe Yanga shida yao wanataka kushindana na Mamelodi.
Hilo tu. Wanakwambia Yanga inashindana na Mamelodi, Yanga inashindana na Ahli ya Misri. Hawajui kwamba wale na Mamelodi kama mbingu na ardhi.
Yaani hawajaifikia.
Hawajaifikia kama mbingu na ardhi. Umeona bwana? Lakini sasa wao wanajifanya kiongozi wao kaongopea hapo. Yanga ina thamani ya bilioni 100 sijui na ngapi, wakati hiyo hela hata Ahli hajawahi kufikia. Ya wao wanasema uongo.
Ule uongo.
Hawana akademi, hawana apartment za kukaa wachezaji wao, hawana chochote. Timu ina bilioni thamani ya bilioni 100. Huoni kwamba unaongopea watu? Kwa nini muongope?
Hapa sasa hapo unanifungua macho sasa.
Kwani mnakuwa waongo?
Yaani hilo swali unauliza Yanga sasa.
Nawauliza Yanga, kwani mnakuwa waongo? Na wana Yanga, kwa nini mnakubaliana na jambo hilo? Bilioni 100 shekhe, sio hela ya mchezo. Unaweza ukazaliwa mpaka ukafa usione. Utaiona kwa nani?
Wanasema kwamba kocha ile kuvunja mkataba sijui milioni 600. Hauoni kama wana hela hivi labda?
Shehe, milioni 600 kwanza hajapewa, uongo. Hajapewa uongo.
Romain Folz.
Hajapewa uongo.
Kwa kapewa shilingi ngapi wewe?
Watajua wenyewe, lakini hajapewa. Wasitake kuongopea watu.
Kweli?
Shehe, unapotaka kuvunja mkataba wa kiongozi kama yule au kocha kama yule, inabidi je kwanza mkataba miezi mitatu umpe notice ya masaa 24, miezi mitatu umlipe mishahara miezi mitatu. Kama analipwa milioni 50, milioni 150.
Okay.
Kisha uje ulipe mkataba wa miaka miwili. Sasa kwa mfano, mkocha anachukua milioni 50. Milioni 50 mara 24 bei gani?
Hela nyingi eh.
Ukiongeza na milioni 150 inakuwa shilingi ngapi? Natoa mfano tu. Umpe kwa siku 15 alizokaa Yanga. Tusidanganyane hapa.
Kwa hawajamlipa.
Wahuni wale Yanga.
Wamemdhulumu.
Mimi nakwambia wahuni.
Vizuri unanichanganya kama
Watulie. Yanga wakitaka kufanya vizuri watulie. Yanga wachezaji waliosajili wamesajili kwa miemko. Yanga wachezaji waliokuwepo pale wamechoka. Pengo la Khalid Aucho Yanga halijazibwa, pengo la Mayele Yanga halijazibwa. Ukiwauliza wanakuambia Yanga sawa sawa na Barcelona. Nyinyi hamna akili.
Yanga.
Lazima ufikie mahala, tusifikie mahala tunadanganyana.
Sasa mzee wangu, kama hawajamlipa fidia yule kocha ameondoka ondokaje? Sasa huwa kuna utaratibu zipi?
Wewe tulia, tulia. Wewe uko Tanzania na mimi niko Tanzania, tulia tu. Sasa hivi utasikia wanapelekwa kasi wale huko kafu. Kwani wanachelewaga wale? Wale wanamlipaga mtu bila kupelekwa kafu. Mpaka wapigwe pini ndo wanalipa. Wale ndio tabia yao.
Kwa muda wote Yanga wajiandae.
Muda wote watakula bani wale. Wale watakula bani. Si wanajifanya Yanga serikali. Sasa serikali sijui ya Jakaya, sijui serikali ya Mama Samia, sijui serikali ya nani.
Sasa waangalie, waache, watakula bani wale.
Mzee wangu vipi?
Asa marahaba.
Shikamoo. Heri.
Heri.
Umemsikia hapa Babu Zengwe akitoa vitu vyake.
Kia Babu Zengwe akisema
Umepata hiyo elimu aliyoitoa, lakini unajua huyu ni mzee ambaye huwa anatoa elimu.
hiyo ni kweli, nakubaliana naye,
Unakubaliana naye kwamba Yanga Afrika hawajamlipa kocha Folz?
hawajamlipa sababu jana niliona kwenye mtandao kwamba hana kosa, mwenye kukosa ni injinia, ndio mwenye kosa wa kulaumiwa, mwenye kulaumiwa ni injinia.
Kwa nini?
Niliona kwenye mtandao mie.
Kwa nini sasa wamlaumu injinia? Kwa sababu gani?
Wanajua wenyewe.
Na wewe ukiangalia unaona ni sawa anatakiwa alaumiwe.
Wale ni watu wa bla bla tu, wale ni watu wa bla bla.
Kwa hiyo unakubaliana nao?
Nakubaliana nao.
Sawa, shukrani bwana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Kibaki.
Bwana Kibaki. Bwana Kibaki. Kwa hiyo una vinasaba na yule rais wa
Bwana Kibaki. Ndio hivyo jina langu walionipa mashabiki wa hapa.
Ni mashabiki ndio walikupa.
Wateja wangu au kina Nzengwe kina nani wakanipa Mwai Kibaki kwa ajili ya kutembelea pimbo hii.
Basi shukrani ndugu yangu. Kumbe hii fimbo ndio kusababisha uitwe Kibaki.
One.
Mimi nikadhani labda mdogo wako yule.
Huyo ni kijana mdogo.
Basi sawa, shukrani sana ndugu yangu.